Bado tuko katika uchanganuzi wa sentensi na leo tunaangalia njia ya jedwali. Tunachanganua sentensi kwa njia ya jedwali na tutaanza na sentensi ya kwanza. Tutaanza na aina ya kwanza ya sentensi ambayo ni sentensi sahili. Tutaichanganua sentensi sahili kwa kielelezo cha jedwali. Tutaichanganua sentensi sahili kwa kielelezo cha jedwali. Tupate mfano wa sentensi sahili katika ubao. Huo ni mfano wa sentensi sahili ambao tumeuandika katika ubao. Sentensi inasema, watoto wetu wanacheza mpira uwanjani. Watoto wetu wanacheza mpira uwanjani. Tunafaa tuichanganue sentensi hii kwa kielelezo cha jedwali au kwa njia ya jedwali. Tutaichanganua vipi sentensi hii kwa njia ya jedwali? Tutaichanganua kama ifuatavyo. Kwa hiyo tutaandika hapa sentensi, andika hapa kundi nomino na hapa kundi tenzi. Katika kundi nomino kuna nini? Watoto wetu. Kwa hiyo tutaandika nomino na kivumishi. Katika kundi tenzi kuna nini? Wanacheza mpira uwanjani. Kwa hiyo wanacheza ni kitenzi, mpira ni nomino, uwanjani ni kielezi. Alafu tunamalizia, andika mtoto. Tutaandika watoto wetu wanacheza mpira uwanjani. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyostahili kuichanganua sentensi sahili kwa kielelezo cha jedwali. Hivyo ndivyo tunavyostahili kuichanganua sentensi sahili kwa kielelezo cha jedwali. Kwa hiyo utaandika hapa sentensi, unaigawanya makundi mawili, unaandika huku kundi nomino, huku kundi tenzi. Tuko pamoja? Haya, baada ya hapo katika kundi nomino unaanza unaigawanya tena kundi nomino, unasema kuna nomino na kivumishi. Alafu unagawanya kundi tenzi, unasema kuna kitenzi, nomino na kielezi. Alafu chini unabainisha nomino yako, kivumishi chako, kitenzi chako, nomino yako nyingine na kielezi. Hivyo ndivyo tunavyochanganua sentensi kwa kielelezo cha jedwali. Natumai tuko pamoja mpaka hapo. Tuangalie mfano wa pili. Tuangalie mfano wa pili wa sentensi sahili.
Huo ni mfano wa pili wa sentensi sahili tunaostahili kuuchanganua kwa kielelezo cha jedwali. Tutaichanganua vipi sentensi hii? Tutaichanganua kama ifuatavyo. Kwa hiyo hapa tutaandika sentensi, hapa tutaandika sentensi. Sentensi yetu tutaigawanya mara mbili. Sentensi yetu tutaigawanya mara mbili. Tutaandika hapa kundi nomino na hapa tutaandika kundi tenzi. Tuko pamoja mpaka hapo? Haya, tunaanza na kundi nomino. Kundi nomino pia tutaigawanya. Kundi hili tutaligawanya. Tuna magari, magari ni nomino. Mawili, mawili ni kivumishi. Yamepata, yamepata katika kundi tenzi ni kitenzi. Ajali, ajali ni nomino na barabarani ni kielezi. Baada ya kumaliza hapo, unabainisha vipengele hivyo ambavyo tumeviandika hapo juu. Kwa hiyo unaandika magari hapo chini, unabainisha kivumishi chetu ambacho ni mawili. Hapo chini kitenzi chetu yamepata, nomino yetu ajali na kielezi chetu barabarani. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyostahili kuchanganua sentensi sahili kwa kielelezo cha jedwali. Hivyo ndivyo tunavyostahili kuchanganua kwa kielelezo cha jedwali. Ni kitu rahisi sana ukipeleleza na ukifuata kwa makini, unaona ni rahisi sana kuchanganua sentensi kwa kielelezo cha jedwali. Unaanza kwa kuiandika sentensi. Sentensi unaigawanya makundi mawili, kundi nomino, kundi tenzi. Alafu kwenye kundi nomino unaangalia kuna aina gani, aina ngapi za maneno unazibainisha hapa chini, na kwenye kundi tenzi vile vile unaangalia aina za maneno ambazo zipo unazibainisha, alafu chini unatuelezea maneno yenyewe, unatuandikia maneno yenyewe pale chini. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyostahili kuchanganua sentensi sahihi kwa kielelezo cha jedwali. Tupate mfano wa tatu. Tupate mfano wa tatu. Tupate mfano wa tatu. Chakula chote kimeliwa na wanafunzi wetu. Chakula chote kimeliwa na wanafunzi wetu. Tuichanganue sentensi hii kwa kielelezo cha jedwali haraka haraka. Tutaichanganua vipi? Tutaandika hapa sentensi. Sentensi hii tunaigawanya makundi mawili. Tutaandika hapa kundi nomino na upande huu kundi tenzi. Katika kundi nomino kuna nini? Kuna nomino na vile vile kuna kivumishi. Katika kundi tenzi kuna nini? Kuna kitenzi, kuna kiunganishi, kuna kiunganishi, kuna nomino na vile vile kuna kivumishi.
Kwa hiyo hapo utaandika chakula, kivumishi chetu chote, kitenzi chetu kimeliwa, kiunganishi chetu na nomino yetu wanafunzi, na kivumishi chetu wetu. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyostahili kuichanganua sentensi sahili kwa kielelezo cha jedwali. Hivyo ndivyo tunavyostahili kuichanganua sentensi sahili kwa kielelezo cha jedwali. Tuko pamoja mpaka hapo? Sawa, kama tuko pamoja, ni matumaini yangu kwamba unafuatilia vizuri zoezi hili tunalolifanya hapa ubaoni. Ningependa nikuache na zoezi fupi. Ningependa nikuache na zoezi fupi ili uweze kujitathmini kama umeelewa au la. Ningependa nikuache na zoezi fupi tu ili uweze kujitathmini kama umeelewa au la. Nichanganulie sentensi zifuatazo kwa kielelezo cha jedwali. Nichanganulie sentensi zifuatazo kwa kielelezo cha jedwali. Sentensi ya kwanza. Sentensi ya kwanza. Sentensi ya kwanza, mama yetu alipika chakula kitamu sana. Changanua sentensi hiyo kwa kielelezo cha jedwali. Sentensi ya pili. Sentensi ya pili, wao walikuja usiku sana. Wao walikuja usiku sana. Hii ni mifano miwili ya sentensi sahili. Ningependa nisikuchoshe kwa mifano mingi ama kwa zoezi kubwa. Ningependa nisikuchoshe kwa zoezi kubwa. Kwa hiyo fanya hizi sentensi mbili, zichanganue kwa kielelezo cha jedwali ili ujipime kama umeelewa au la. Zoezi la kuchanganua sentensi sahili kwa njia ya jedwali ni rahisi sana, na fanya zoezi hili fupi ili uweze kujipima kama umeelewa au la. Tutakomea hapa, na ningependa na wala sitachoka kusisitiza kwamba usisahau kugusa hapo chini subscribe ili uwe wa kwanza kupata mafunzo mapya yanapotoka katika channel hii. Asante.